Lakini kabla ya mchezo huo kuanza, vurugu kubwa zilizuka uwanjani hapo kwa makomando wa timu zote mbili kugombania mlango wa kuingia uwanjani hapo. Mambo ya soka hayo na vitimbwi vyake. Mmoja wa viongozi wa Njombe Mji amewalalamikia Simba kwa kuandaa mazingira ya kuwatua mapema mchezoni.
Sababu askari nao kaanza wanawasindikiza kwenda kutupiga. Ni vitu ambavyo tulazimika kuvilalamikia, hatujavipenda. Umeona? Hatujavipenda mpira huko hivyo. Mpira wa Kitanzania kama utabaki hivi wa Simba na Yanga hatutafika. Tutakuwa tunapiga na time hivi. Na ndio hata timu ya taifa ni mambo haya. Kwa sababu tunalazimisha kufanya vitu ambavyo kwa mfano hapa Yanga leo wanatoa attention ili sisi tutafanya vizuri. Unaona? Mechi lazima tutashinda. Lakini hayo yote ni tekniki za kutaka sisi tuharibikiwe. Lakini sio mpira utaki hivyo, mpira unataka fair. Fair inaanza uwanjani na nje ya uwanja. Hata Simba hajatengeneza fair. Kwa hapa umeona kama timu geni wakifanya hivyo wanaweza kutuwili, lakini nawaambia sivyo. Viongozi wa chama cha mpira waangalie hili swala. Hii Simba na Yanga sio taratibu hizi za mpira. Na kama kuna sababu ya kuwapa adhabu hata wawape adhabu. Maana sio taratibu. Timu imeshafika. Alafu anakuja na askari wanaanza kutupiga bila sababu. Kweli inakuwa ni ndio mpira huu. Huu mpira ndio sio vita mpira.
Unasema askari walikuwa wanawapiga, na maana askari walikuwa hawajui kwamba nyinyi ni watu wa timu.
Kwa sababu tunachukua na nembo yenyewe mshaikata hii, nembo ya TFF. Wameikata wameichukua. Unaona? Ni vitu ambavyo huwezi, ni vitu ambavyo vinatisha. Hii nembo ni ya TFF.
Unawaambiaje viongozi wa chama cha soka nchini?
Hili hizi Simba na Yanga wababe. Waangalie waachane wababe, mpira fair. Sawa? Huu mpira hutaki mambo kama hayo, ndio maana hatufiki. Timu zinatishiwa, hampati vijana wenye vipaji vizuri kwa sababu ya kuwatishia, kwa kutegemea Simba na Yanga. Waambie watu waachane na mambo kama hayo. Waangalie timu zinapocheza.
Hiyo ni kwa upande wa Njombe Mji, lakini mkuu wa itifaki wa klabu ya Simba Paul Nzungu Makoye aliwatupia lawama Njombe wenyewe kwa kujichelewesha kwenye basi lao licha ya kufika mapema uwanjani hapo kabla ya Simba.
Kwanza sio kweli, timu ya Njombe Mji imefika saa 8:05. Wamefika wamepaki gari lao mlangoni hawaingii. Simba wameingia saa 9 kasoro dakika 20. Inakaribia timu kushuka, mabausa wao wanasema hapana, tunaanza sisi. Wamekaa dakika 40 kwenye gari. Inaingia msafara wa Simba, wanazuia watu wao. Ndio mwanzo wa ugomvi. Tubadilike na timu hizi ndogo kukamia kwa timu kubwa si mpira, ndio maana zitapotea. Tucheze mpira. Hata mechi ya Yanga na Njombe kulikuwa na ugomvi, inawezekana zilikuwa imani za kishirikina. Sikuwepo Njombe, lakini tuliona kwamba ugomvi wa wapenzi wa Yanga na Njombe, na leo tumeshuhudia. Kwa nini timu yao iingie saa 8 kamili, wachezaji wasishuke, wanasubiri timu ya Simba inaingia, watu wao wanazuia kwamba mpaka waanze Njombe Mji. Ni imani za kishirikina, hazina nafasi kwenye mpira. Tubadilike.
Mmoja wa askari wa usalama wa uwanjani aliyekuwepo eneo la tukio wakati wa vurugu hizo alisema chanzo cha vurugu hizo ni baadhi ya watu wasiohusika kutaka kutumia mlango unaotumiwa na watu wa ufundi.
Tatizo lilikuwa namna ya kuweza kuingia. Njombe walitangulia takribani kama dakika 10 zilizopita, na baadaye ndani ya dakika 10 zijazo akafuatia Simba. Lakini cha kusikitisha ama cha kustaajabisha kwamba Njombe walipofika hawakuweza kuingia, walikaa katika gari takriban dakika 7 nzima. Simba wakati wanafika, nilikuwepo na mimi katika zoezi hilo kuhakikisha Simba nao wanafanya taratibu za kuweza kuingia ndani. Lakini jambo la kushangaza ambalo limestaajabisha watu wengi ni namna ambavyo walivyokuwa wanaweza kugombania mlango nani aingie. Kwa hiyo sisi kama wasimamizi tuliona si busara wakakwaruzana. Tayari Simba walikuwa wameshafika karibia na mlango, tukaona ni vizuri Simba waanze kutangulia kwa sababu wao gari lao lilikuwa takriban mita kama 4 kama sikosei. Kwa hiyo baada ya kuona Simba wanaingia, ndipo purukushani hiyo ilipoanza, kwa nini Simba wanaingia wakati wao wamekuja muda mrefu.
Lakini mlionekana kuwasukuma Njombe Mji nyie watu wa usalama mkiwa wengi upande mmoja, wakati Simba pia nao walikuwa wanaingia. Tatizo lilikuwa ni nini? Ndio maana wao wakawa wanalalamika kwamba kama mlikuwa mnafanya upendeleo hivi.
Mlango huu ni kwa ajili ya dressing room. Wanakwenda watu wa benchi la ufundi, kwa maana watu wanaohusika katika kipande cha technical ndio wanatakiwa kuingia katika mlango huu. Huu si mlango wa mashabiki wala sio mlango wa kwenda VIP.
VIP kwa maana ya tiketi zao ni shilingi 20,000, wanatumia katika hizi pacha mbili. Kwa lugha rahisi naweza nikakwambia kwamba wengine wanaingilia kwa Simba, wengine wanaingilia kwa Yanga. Sasa kile kikundi nacho kilikuwa kinataka kuingia hapa katika mlango wa kwenda dressing room, wakati sio utaratibu wa maelekezo ambayo tumepewa na TFF.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.